Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Amare Media, tuko Jangwani na leo tunazungumzia Dar es Salaam Young Africans ambao wanatueleza Yanga mchawi wake ni nani. Yanga ipo Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marudiano kuwania kutinga makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain, huku makocha Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze wakiingia mtegoni kulinda kibarua. Upepo mbaya unaendelea kuitesa na kuipeperusha Yanga katika mashindano ya kimataifa licha ya uwekezaji mkubwa unaoonekana kufanywa ndani ya timu hiyo, lakini mambo bado imeshindwa kufuta mwenendo wa kutolewa mapema katika anga hizo. Baada ya kuchukua mataji matatu msimu uliopita, ikiwa haijafungwa hata mechi moja ya kimashindano katika ligi kuu, ikiwa ni rekodi mpya ambayo iliingia nayo katika msimu huu, Yanga ilijinasibu kutaka mafanikio katika mashindano ya kimataifa. Hii ilitokana na msimu uliopita ikiwa na mzuka mkubwa na kujikuta ikitolewa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kufungwa na Rivers United ya Nigeria nje ndani. Yanga iliamini msimu huu jambo hilo litatokea na ilionekana kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi hicho kilianza kwa kasi kikitupa nje Zalan FC ya Sudan Kusini kwa jumla ya mabao 9-0, ikifunga 4-0 mechi ya kwanza na kuifungua 5-0 waliporudiana, mechi zote zikichezwa jijini Dar es Salaam, huku kuwazidi mambo mengi wakiwa ni wachovu sana. Hatua iliyofuata Yanga ilikutana na kigingi cha Al Hilal ya Sudan yenye rekodi kubwa, huku ikiwa chini ya kocha mzoefu wa mechi za CAF Florent Ibenge aliyekuwa ametoka kubeba kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane ya huko Morocco. Katika mechi ya kwanza nyumbani ilijikuta ikilazimisha sare ya 1-1 kabla ya mechi kutolewa ugenini na kutupwa bao 1-0 kwenye raundi ya kwanza ya kuamkia playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huko kwenye shirikisho nako hatua ya kwanza ilipigwa Jumatano ya wiki hii, wiki jana, kuanzia nyumbani na kulazimishwa suluhu na Club Africain ya Tunisia. Matokeo yaliwachefua mashabiki wa timu hiyo na kuanza kurusha lawama mbalimbali kwa timu yao, kuanzia uongozi, makocha na hata wachezaji. Mashabiki hao waliumizwa na matokeo hayo, wakiona ni kama timu yao imeshatolewa kwenye michuano hiyo, kwa vile itakuwa na kibarua kigumu ikielekea ugenini kupambana na Watunisia hao katika mchezo wa marudiano utakaopigwa Jumatano ijayo nchini humo. Ukiitazama kwa nje Yanga ni rahisi kwa kuaminisha ni timu inayostahili mafanikio ya kimataifa kwa aina ya uwekezaji, benchi la ufundi na hata aina ya wachezaji iliyo nayo kikosini, ila kuna mambo mengi yanayodhihirisha kwamba timu hiyo haikuwa tayari kujibebesha mzigo mkubwa wa CAF. Hata chini hapa chini ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimechangia kuikwamisha Yanga kufikia mafanikio iliyoyatamani, na hasa kutokana na mkwamo inayokutana nayo kwenye anga la kimataifa. Na uchambuzi huu unaonyesha ni uchawi uliopo ndani kwa ndani kwa klabu hiyo, na lazima wanayanga wakubali mafanikio ya Simba. Huu ni mzimu unaoitesa Yanga kwa sasa kuliko inavyofikiriwa. Mafanikio makubwa ya Simba katika mechi za kimataifa yanawafanya wanayanga kutaka kujilinganisha nayo na kujikuta ikwamia njiani, kwa vile hata watani wao nao walifika hapo kwa kutokwa jasho na damu kwa muda mrefu. Misimu mitano ya michuano ya CAF kwa kufika hatua ya makundi mara tatu, zikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika na moja ya kombe la shirikisho Afrika, ndicho kitu kinachoitesa Yanga na kuamini hata timu yao ina uwezo wa kufika hapo kirahisi na mwishowe kuishi kwa presha kubwa. Simba ilifika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2018-19 na kuvuka hadi robo fainali kama ilivyokuwa 2020-2021 ilipotinga hatua pia na kuvuka hadi robo fainali msimu uliopita ilikuwa ligi ya mabingwa, lakini ikatinga hatua ya kombe la shirikisho na kufika tena hadi robo fainali. Yanga inasahau katika misimu hiyo mitano Simba ilikwamia raundi ya awali msimu wa 2019-2020 na raundi ya pili msimu wa 2021-2022 kwa ligi ya mabingwa na raundi ya kwanza 2018 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kama Yanga haitabadilisha mtazamo na kuijenga timu kama ilivyofanya Simba na kufika ilipofikia, huenda ikasumbua zaidi na kuishia kwa presha kubwa itakayowatesa makocha, wachezaji na hata viongozi na kushindwa kujipanga vizuri. Hakuna umoja. Katika kitu kingine kinachoitesa Yanga kwa sasa ni kukosa umoja wa dhati. Hakuna siri, ni lazima Yanga irudi chini na kujiuliza kipi kitakwamisha umoja ndani ya klabu yao. Bahati mbaya ni vigumu kwa viongozi wao kusema, lakini kuna vigogo baadhi waligoma kushirikiana na utawala wa Engineer Hersi katika kusimamia timu hiyo. Haina maana kwamba Hersi hakuwaita watu hao na kutaka kushirikiana nao, alifanya hivyo, lakini baadhi walikataa kujiunga naye moja kwa moja. Hii ni lazima watu wazito zaidi, hasa waliopo katika baraza la wadhamini, wakae chini na pande zote za utawala na Hersi, kisha watafute suluhu, warudi kuunganisha nguvu. Nyuma ya pazia, wanachama na mashabiki wa Yanga wanajua viongozi wao wanashirikiana na wana umoja na nguvu, lakini hali halisi haipo hivyo. Wapo ambao wameamua kukaa pembeni katika klabu inamhitaji mwenye nguvu ndogo na nguvu kubwa kuunganisha kwa pamoja na kuhakikisha mafanikio yatakuja. Kosa la usajili. Baada ya kuchukua mataji matatu, Yanga ilifanya usajili kwenye dirisha kubwa, wakilenga kuleta watu ambao wangekuja kuunganisha nguvu na wale waliokuta kutengeneza timu kamili yenye ujazo wa kushindana kimataifa. Yanga iliwasajili beki Joyce Lomalisa, viungo Gael Bigirimana, Bernard Morrison, Steven Aziz Ki, Ngatu Isaya Kisinda aliingia kwa mkopo na akija kuchukua nafasi ya mshambuliaji Lazarus Kambole ambaye naye aliingia katika dirisha hilo hilo na kutolewa dirisha hilo hilo. Ukiangalia kwa mapana usajili wa wachezaji hao utaona ni Aziz Ki na pengine Morrison ndio pekee ambao walifanikiwa kuonyesha uwezo, huku wengine hawana kitu cha kuiongezea Yanga. Baada ya kupata shida katika beki ya kushoto, ujio wa Lomalisa ukaendelea kuitesa Yanga kwa beki huyu mkongomani kushindwa hata kumpiku kiraka Farid Mussa ambaye alikuwa anaziba tu nafasi hiyo. Badala yake beki mzawa Kibwana Shomari akionekana ndiye mbadala wa Lomalisa ambaye aliendelea kula fedha za bure akiwa benchi, huku Kibwana akiwa kiraka wa beki wa kulia Juma wa Shaban. Kumbuka Lomalisa aliletwa baada ya David Bryson aliyesajiliwa msimu uliopita kusumbuliwa na majeraha ya kila mara na kushindwa kuibeba timu. Bigirimana naye licha ya kushushiwa sifa nyingi wakati alipofika, lakini alionekana ni kiungo ambaye umri umekwenda na kushindwa kuleta kile ambacho kilitarajiwa na kubaki kuwa mhamasishaji akiwa katika benchi baada ya kuongoza wenzake uwanjani. Hii ilithibitisha Yanga kuwa bado haikuwa na kitu kikubwa cha ziada katika usajili ambao waliufanya. Swali la kujiuliza ni namna gani wanashirikiana katika kujidhihirisha juu ya aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Yanga lazima irudi chini na kujitathmini katika eneo hilo la usajili, ili ingawaje inajulikana sio kila wakati utapatia katika usajili, lakini isitoshe kuonyesha kwamba tatizo hilo lilichangia kuwapa shida katika safari yao ya kimataifa. Tofauti ya makocha. Wakiwa safarini Sudan, Yanga ilikumbana na mgogoro wa makocha wake wawili, kocha mkuu Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, ambao walishindwa kuiva chungu kimoja. Shida hapa ilianzia katika ujio wa Kaze. Kumbuka kocha huyo alikuwa Yanga kabla ya kutimuliwa Machi 7, 2021 baada ya kupata matokeo yasiyoridhisha dhidi ya Coastal Union ya Tanga na baadaye kutoa sare na Polisi Tanzania jijini Arusha. Baada ya kuondoka Kaze, aliletwa Nabi akipokea timu hiyo kutoka kwa kocha wa muda mzawa Juma Mwambusi, na raia huyo wa Tunisia akaanza vyema kazi yake na kumaliza nafasi ya pili msimu huo. Msimu mpya ulipokuja akaletewa Kaze kama kocha msaidizi. Haikuwa sawa, kwani ilihitaji weledi wa Mrundi huyo kutambua nafasi yake kutokana na kwamba alikuwa bado kama kocha mkuu ni rahisi kuvurugana na watu. Aliondoka wakati alikuwa akitamani kuendelea kuwepo anga hizo. Baadaye makocha hao wakaanza kupishana hadharani, hali ambayo ilizorotesha ustawi wa timu hiyo, hali ambayo msimu huu ilishamiri zaidi na kutumika muda mwingi kutumishiana misuli. Viongozi wa Yanga walichelewa kuliona hilo na walipaswa kushughulikia haraka sana kuonyesha tofauti zao na kumpa kocha mkuu nafasi yake ya msingi ya kuchagua msaidizi wake kama ambavyo utaratibu unavyotaka. Hata Simba iliwakuta mgogoro kama huu uliwahi pia kuikumba Simba, lakini uliwahi kutanguliwa mapema baada ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems akiwa na Mrundi Masudi Juma. Makocha hao walizinguana na kushindwa kuwa pamoja katika kazi yao na kuanza kuiathiri Simba. Viongozi wa Simba waliona haraka na kufanya uamuzi mzito kumwondoa Juma na kumtaka Aussems kutafuta msaidizi wake na kuleta mzawa Dennis Kitambi na baadaye Suleiman Matola mpaka pale Mbelgiji alipoonekana kuwa kushindwa na kuondolewa. Ubora na makundi kwa mastaa. Ubora na makundi kwa mastaa nalo ni tatizo pia.
Wakiwa safarini Sudan, Yanga ilikumbana na mgogoro wa makocha wake wawili, hiyo tumeizungumzia. Tuzungumzie pia ubora wa mastaa na sababu za kuleta makundi. Mgogoro wa makocha hao wa Yanga ulizalisha makundi ndani ya kikosi hicho. Wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza walikimbilia upande wa Kaze na wengine kukaa upande wa Nabi, mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kuitafuna Yanga ndani kwa ndani. Viongozi wa Yanga nao wakawa na tathmini yao, wakiona timu chini ya Nabi ni kama imepungua ubora, wakidai kuwa hata muda wa mazoezi umepungua kutokana na muda mrefu kutumika katika kusigana kwa makocha hao. Wachezaji wakaanza kuonekana wa kawaida kutokana na kushindwa kupata mazoezi ya kutosha, hali ambayo ilizidi kuwagawa viongozi wa timu hiyo na Nabi ambaye alikuwa akipingana na hoja hizo za viongozi wa Yanga. Yapo madai kwamba wachezaji wamegawanyika katika makundi kutokana na namna ya usajili wao waliofanywa na hata waliochukuliwa kikosini, na wapo waliojitokeza mamlaka zao wenyewe na kuchangia kuwapa ugumu makocha hasa katika kudhibiti suala la nidhamu kambini. Lakini pia kitu kingine kinachozungumzwa ni madeni ya wachezaji. Hivi karibuni kukaibuka madai mengine kuwalipo kundi la wachezaji linadai ada za usajili baada ya kuongeza mikataba mipya, wakiwemo mastaa wakubwa ambao nao baada ya kuonekana ahadi wanazopewa hazitimii walianzisha migomo baridi, wakikosa hata vipindi vya mazoezi na hata kwenda kwenye mechi bila morali ya kutosha. Hali kama hiyo hupunguza morali ya wachezaji na wakati mwingine kushindwa kujitoa uwanjani na kuiangusha timu, na mwishowe lawama zinawaendea makocha, ili hali waliosababisha hali hiyo ni viongozi na kushindwa kuheshimu makubaliano ya wachezaji na pia kuwa kweli mbele yao. Sasa nini kifanyike? Yanga itolewe na isitolewe dhidi ya klabu Africain, lakini viongozi wanapaswa kujitathmini na mfadhili wa klabu hiyo na anapaswa kukaa mezani na baraza la wadhamini kuangalia upya uti wa mgongo wa klabu hiyo, kuiongoza na mambo yanavyokwenda, kisha kujisahihisha kabla hawajapotea zaidi. Bahati kubwa katika baraza lao la wadhamini na watu wazito wenye akili ya soka au utawala, wakiwepo viongozi wa serikali, wanatakiwa pia kukaa chini na kamati ya mashindano ambayo ni wazi itakuwa inajua wapi kuna vuja, na baadaye kufanya kikao jumuishi kitakachokwenda kutoa dira njema kwa utawala wa Engineer Hersi Said. Kitu kingine kinachopaswa kufanywa kwa sasa ni kuhakikisha inawaondoa makocha wote, yaani Nabi na Kaze, katika nafasi zao ili wapishe akili mpya. Inawezekana wapo ambao wanaona uwezo wa makocha hao umefika mwisho, hasa kutokana na mechi za kimataifa, lakini katika kujenga ustawi mpya katika nyumba ya wachezaji ni bora ikaja sauti mpya kurudisha morali na wachezaji ambao baadhi yao ni kama wamejikatia tamaa. Ni lazima Yanga itumie dirisha dogo kupunguza wachezaji ambao wameshindwa kuibeba timu na kuleta wengine wenye viwango vya kuisaidia katika michuano ya ndani na ya kimataifa, na wale watakaowabakisha ni lazima wajengwe kisaikolojia na kuwafanya wawe pamoja na timu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibuni sana wakati mwingine. Asante.